Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una uzima ndani yako, inua tu mkono wako juu, sifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima kubwa mimi kupata kibali kusimama mbele yenu siku ya leo. Nikikumbuka ni muda mrefu sana tangu nikuwe mahali hapa na kuingia na upewe kibali cha kusimama katika madhabahu ya Mungu kunena na watoto wa Mungu ni heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sichukulii for granted. I humble myself. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Najua ni mapenzi yake na ana jambo njema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote katika uwepo wa Mungu. Tumekusanyika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tarajia jambo kutoka kwa Mungu. Usitarajie kutoka kwa mtu, tarajia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitarajia utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari katika Yeremia 33 3 or 4 ambayo inasema mtanipata ikiwa mtanitafuta kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hupatikana kwa wale wanamtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna moyo, ukiendea kitu huenda usikipate, lakini ukiwa uko na haja na kupata hicho kitu kwa bidii, ni ukweli huwa unakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuja katika nyumba ya Mungu, tujihisi tuko hai na tujihisi kwamba kuna jambo Mungu analo kwa ajili yetu. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu nitaanza tu kwa ushuhuda kidogo. Niseme kwamba nilikuwa hapa mwisho last year mwezi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kanisa ni kama halina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tuhisi tu kama tuko mbele za Mungu. Imagine yourself in the presence of God. Alafu unaitika ni kama hauko mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maybe tulikuwa tujasettle, lakini ningependa mawazo yako, moyo wako ukuwe mbele za Mungu ili upokee kile Mungu anacho kwako siku ya leo. Nataka niseme hivi, nilipotoka hapa niliondoka kwa sababu ya ugonjwa. Mama yangu alikuwa amepata ajali na akawa amevunjika, alivunjika mfupa wa kiuno. Na nilipoenda nilikimbia kwa haraka kwa sababu haikuwa ni safari ambayo ilikuwa imepangwa. Kwa hivyo nilikimbia kwa haraka nikiwa na matarajio ni safari itakuwa fupi, atapokea matibabu na atarejea nyumbani, na ili mimi niondoke niendelee na shughuli zangu. Sikujua itakuwa ni kipindi kirefu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa hospitalini na mzazi kwa kipindi cha karibu miezi 3. Haikukuwa rahisi, lakini Mungu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho Yusufu alikuwa anapitia mateso na ugumu, katika habari ya Yusufu ukisoma mateso aliyorushwa ndani ya shimo, akauzwa kwa waliokuwa wanapita, akajikuta katika nyumba ya Potifa hadi mpaka gerezani na mwisho akaishia katika ikulu. Habari yake yote inapozungumzwa, kuna neno ambalo huwa katika hayo maandiko, neno huwa linasema na Mungu alikuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in all the things we go through, the presence of God is always with us. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hospitalini kipindi kirefu, niliona vitu mingi ambavyo sitapata muda wa kuvishuhudia vyote kwa siku moja. Lakini kati ya vile vitu vingi ambavyo nilishuhudia ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongea kuhusu nguvu za Mungu, namaanisha nguvu za Mungu. Wakati mwingine huwa tunasikiza ushuhuda kwamba Mungu ametenda muujiza. Na wakati tunasikia Mungu ametenda muujiza tunafikiria ni kawaida. Lakini it takes power. Bwana Yesu asifiwe. Huchukua nguvu kwa muujiza kuonekana. Ninaongea kuhusu muujiza kwa sababu niliuona mama yangu akizima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wachache ambao nilipigia simu siku hiyo, Nilipiga simu nikiwa na machozi kwa sababu akizima, nilikuwa nimekaa hospitalini karibu mwezi mzima, na nilikuwa na matarajio ya kwamba huyu mama atapona nirudi naye nyumbani, kwa sababu nimekaa mahali hapa. Lengo langu kubwa, hata nilipokuwa naenda hospitali, nilikuwa naambia Mungu nitatoka mahali hapa na ushuhuda. So nilikuwa na matarajio ya ushuhuda mzuri, sio ushuhuda ya kwamba ilifanyika hivi. You see, when something negative happens, huwa inavunja, inashusha watu mioyo. But when something positive has happened, it cheers the heart. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huwa unasisimuka, unakuwa kwamba yenyewe something happened. But now nilipokuwa hospitalini nilikuwa natarajia muujiza wa uponyaji. Mama yangu alienda theater vizuri, akatoka theater vizuri, akalala siku mbili. Baada ya siku mbili oxygen yake ikarudi chini, kila kitu, vitu zote kwa mwili zikaenda haywire, sukari ikapanda, pressure ikarudi chini kabisa to 240, na oxygen pia ikadrop kabisa. Now akawekwa kwa machine kumsustain for a while. Then akiwa kwa hiyo machine tulikuwa tunatarajia matokeo mazuri, lakini akiwa kwa hiyo machine kila kitu ikaenda flat. Unaona venye hiyo nini waves huwa zinaenda, everything went flat and then she closed her eyes in my presence. Na nilikuwa natarajia muujiza. Nilipigia Mama Lilian simu, I wish angekuwa hapa. I couldn't talk. Nilimwambia tu hali ya mama imenilemea. Akaomba. Nikapigia Mama Region simu, akaomba. They were praying, I wasn't answering. Nilikuwa tu nimenyamaza, lakini roho yangu ilikuwa mzito. After they had prayed, mimi nikatoka nikaingia washroom. Hapo hapo tu hospitalini ya ward. Nikaingia washroom, I didn't care hiyo washroom ilikuwa inafanana aje. Nilipiga magoti chini, na you can imagine washroom za hospitali vile zinafanana. I went down on my knees na nikaambia Mungu, let your will be done. Kama wakati wako wa kumchukua umefika na umependezwa na hilo, do it. But me, I was expecting a healing miracle. Bwana Yesu asifiwe. So I went back kwa ward, na niliporudi kwa ward, nasi mmoja akasema watoe kwanza hiyo oxygen wamwekee dawa kwa mdomo. So when they removed that thing, unajua sasa alikuwa anasustainiwa na oxygen ya machine. Sasa hawezi kujipumulia mwenyewe. Wakitoa inashuka chini, anakuwa sasa flat tu kabisa, harespond kwa kitu chochote. So walipotoa, something in me kaniambia niwaambie waniruhusu nimpatie something. Niliwaambia toka atoke theater hajakula, na nilikuwa nimeambiwa nimpe warm water peke yake. So hata hiyo maji hakuwahi kukunywa. So something in me ilikuwa inanipush tu niwaambie wangoje kwanza nimpatie. Nikawaambia because najua vile inarudishwa, waache nitairudisha. So niliporudisha nikajiambia harudi kwa hii mashine tena. And that's how she started picking. So to me, I want to testify of the miracle of resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaongea kuhusu ufufuo, Yesu alifufua wafu. My mother was going, and if I had not done anything or anyone else had not prayed, watu wa Mungu kama hawangekuwa wameomba, that day huyo mama angekuwa alikufa. Bwana Yesu asifiwe. So I'm standing with courage to testify that I saw God that heals and God that resurrects. Bwana Yesu asifiwe. Akata hiyo pia mmenyamaza tu. Really? Jesus is Lord. Yeye alisema wakati aliitwa katika nini, wakati Lazarus alikuwa amekufa, aliambia Martha na Mary kwamba mimi ni uhai na ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. I am life and resurrection. So Jesus can heal and Jesus can resurrect. Bwana Yesu asifiwe. That mother is still there alive, and that's why I'm here in this church to testify and to give God the glory. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu yu hai.
I want to thank God for the teaching of last Sunday. Mungu ni mwema, anainua hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na anainua hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. I was so happy and so glad. By the way, Peter alikuwa anafundisha hapa. Mimi nilikuwa nabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona huyu mtu kuna kitu anajua kuhusu Mungu. Huyu amesonga hatua na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya jinsi anaendelea kukuza kanisa na jinsi anaendelea kukuza watoto na watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. I want to cheer you up na kuwaitia moyo ya kwamba songa mbele na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Habari kuhusu Mungu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumuhusu Mungu si kitu mtu unamjua na siku moja, na si kitu unajua na unatosheka nimejua. We will always learn, we will always learn God and we will always learn about God. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nataka niseme, nataka niongee kuhusu kumu-experience Mungu, knowing God experientially. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu kwa kumu-experience. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alisema wakati ndugu alikuwa anafundisha, alisema tunamjua Mungu kupitia kwa matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakutendea jambo, unamjua na unamjua huyu ni Mungu hufanya hivi. Kwa hivyo umemjua Mungu kupitia kile kitu ametenda. Na habari za Mungu ni kubwa, na tutaendelea kumjua siku kwa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Yohana 17 mstari wa 3, Yesu mwenyewe akiomba alisema, and this is life eternal, huu ndio uzima wa milele, that they may know you. Bwana Yesu asifiwe. The only true God. Nitaomba mtu asome huo mstari kwa Kiswahili, nimeuquote tu kwa kutaja. Yohana 17 mstari wa 3. Alafu nitaendelea kutoka pale.
Yohana Mtakatifu 17 kuanzia mstari wa 3. Nitasoma kwa imani. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni ombi ambalo Yesu alikuwa anaomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wale watakaomjua Mungu. Tafadhali ukipata nafasi soma hicho kifungo chote, Yohana 17 yote. Ni ombi la Yesu kwa kanisa, kwa mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna huo mstari wa 3 ambao aliomba Mungu Baba akamwambia, huu ndio uzima wa milele. Uzima wa milele ndio uzima ambao tunaupokea tunapomjua Mungu, si ni kweli? Yesu mwenyewe alisema, nimekuja ili mpate uzima na muupate tele tele. So huo uzima wa milele ndio uzima tunaopokea baada ya kumjua Kristo. Na Yesu akiomba alisema, wamjue Baba Mungu wa pekee, that they may know you. Yani tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tamaa ya Mungu ya kwamba watu wake wamjue. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari za kumjua Mungu, kuna vitu mingi sana vya kumjua kumuhusu Mungu. Tulijifunza last Sunday ya kwamba Mungu ako anajifunua kwetu kwa njia tatu. Alijifunua kwetu kwa njia tatu: njia ya Baba, njia ya Mwana na njia ya Roho Mtakatifu. It was the same through one God. Ya kwamba Mungu Baba ambaye ndiye muumbaji, ambaye ndiye Mungu wa pekee, Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kujifunua kwa wanadamu, na njia pekee ambayo Mungu angejifunua nayo kwa wanadamu ilikuwa ni avae mwili wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Mungu Mwana, it's not a different deity. Bwana Yesu asifiwe. It is the same God ambaye ndio watu tumuelewe, ilibidi azaliwe na aishi kama mwanadamu so that he can be among men to relate with men. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa uumbaji neno la Mungu linasema in Genesis, kwa Genesis Mwanzo 1:26, hapo Biblia inasema, neno linasema Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Mungu, kumbuka Mungu ni roho. Hiyo tunaipata kwa Yohana 4:24 hapo ya kwamba God is spirit, si ndio? Naye Mungu akiumba mwanadamu kwa mfano wake, alimuumba akiwa roho pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuumba na mwili na roho ya Mungu akaiweka ndani ya mwanadamu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. So we can relate with God. Spirit and spirit can relate. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa tofauti na wanyama. Wanyama wako na nafsi pekee, hawana roho. Animals don't have a spirit. Bwana Yesu asifiwe. And angels, malaika wa mbinguni, hawana miili. They embody, wanavaanga miili ya kile kitu wamekuja na mfano wake. So angels are spirits. Bwana Yesu asifiwe. Malaika ni roho, wanyama wako na miili na nafsi, lakini mwanadamu ana maisha tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana nafsi na mwanadamu ana roho. Bwana Yesu asifiwe. So that spirit part of a man ndio inatusaidia kurelate na Mungu. Ili Mungu aje duniani ashiriki na mwanadamu, ilibidi avae mwili wa binadamu, so that the spirit in man and the spirit of God can coexist. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukue, yani Mungu alijifunua tu kwa binadamu kwa njia ya binadamu. Ndio maana tunasema Mungu Mwana. Bwana Yesu asifiwe. But God is a spirit. That is in John 4:24. Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, na wamwabuduo watamwabudu kwa roho na kweli. So yani there is no other way you can worship God unless you are in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na tunazaliwaje katika roho? Tunazaliwa katika roho wakati ambapo tunaupokea uzima wa Kristo ndani mwetu. In salvation, wakati tunaokolewa, ni hapo hapo tu ndio roho zetu zinahuishwa na kuambatanishwa na Mungu, na kwamba tunaweza sasa shirikiana na Mungu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. So nilitaka tu kuendeleza ujumbe wa last Sunday kuhusu Mungu, ya kwamba now that we know God is spirit and that we can only relate with him well when our spirits ziko alive, roho zetu zikiwa ziko hai, kwa kumjua Kristo na kukubali kutembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is how we relate with God. Now, nikitaka kuongea kuhusu Mungu, Mungu ako na dimensions nyingi, yaani sura nyingi. Kuna wale tunamjua Mungu kama Baba, si ni kweli?
Amen.
Si kuna mmoja wetu alisema hapa anamjua Mungu na Mungu ni Baba. Is it true God is Father?
Yeah.
Mungu ni Baba.
Amen.
Na je, unajua Mungu pia ni mfalme? Mungu ni nini?
Mfalme.
God is King.
Yes.
Now we know God as Father. Hiyo ni sura moja ya Mungu. This Father is also a king. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now God is not only a father and a king. God is also a judge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, Mungu ni hakimu. Wanaitaje?
Wakili.
Wakili. Yes, God is a judge. He will judge evil and he will give rewards to mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
And again, this same same God is Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Being Lord, it means he's above all. Bwana asifiwe.
Amen.
So nilitaka tu tujue kwamba habari za Mungu ni pana, na kumjua Mungu si jambo utamjua na siku moja. That's why we have been called into a relationship with God, so that kila siku we can relate with God, we can know his ways, we can know his will, we can walk in it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maandiko ambayo ningependa tuyazingatie asubuhi ya leo ambayo yako katika kitabu cha First John, Yohana wa kwanza chapter 2, tuanzie mstari wa 12 mpaka 14. Bado nitaomba nisomewe, macho zangu ziko na shida kiasi.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:12 hadi 14. Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmeshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmejua Baba. 14. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu. Neno la Mungu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana alipokuwa anaandika haya maandishi alikuwa mzee, alikuwa ameishi miaka nyingi. Kumbuka alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu, na akienda kufika uzeeni mwake alikuwa ameishi miaka mingi, na alikuwa ameona watu wakikua katika Ukristo, kumaanisha ya kwamba katika Ukristo kuna viwango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani katika maisha hata ya kawaida tuko kwa viwango. Kuna wale ambao ni watoto kati yetu, si ni ukweli?
Mm.
Kuna wale vijana kati yetu, I mean the youth. And then we have the elderly and the fathers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when John alikuwa anaandika, alikuwa anaelewa kwamba katika Ukristo kuna viwango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika Ukristo, kwa sababu kuna viwango, ndio maana nika-introduce Mungu kwa viwango vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeongea kuhusu Mungu akiwa ni Baba, si ni kweli?
Amen.
Nimeongea kuhusu Mungu akiwa ni mfalme, na nimeongea kuhusu Mungu akiwa ni Bwana, Lord.
Mm. Yes.
Now, when John was writing to these people, these different levels of people, alikuwa ana address kulingana na vile wanavyomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ufalme tuko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote huanza mahali pale. There are those of us who knows God only as a father, kwa sababu tunakuwa tumezaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunakuja kwa Mungu, tunakuja tukiwa watoto, tunazaliwa katika yeye. So we know him only as a father. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As a father, God is a provider. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto mdogo hupokea kutoka kwa mzazi. There is nothing he can do. Yeye anakujanga tu kwa mzazi na kuitisha. Si ni ukweli? Anytime anataka kitu, I need, anakuja. Sometimes hata analia kwa sababu anahitaji. That's the only thing mtoto anaweza kufanya. They receive from a father. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you can rank yourself. Utajijua uko wapi. Every time you go to the Father with your needs, personal needs. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto haendangi kuitishia mwingine. Akikimbia kwa mzazi wake anataka. Si ni ukweli?
Eh.
Mimi nikitaka nakimbianga, nataka. Every time you go to your father who is God and ask for your needs, you are a child. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now God being a father, he will always give. Juu hata mzazi, hata kama hutaki kupea mtoto na ana kazi yake na anataka tu, you just give because they are children. Si ndio? Unajiambianga, nisipompea hata nipa amani, so let me just give. So every time you go to the Father and he gives you, be grateful. Shukuru Mungu jua ni baba, anatimiza mahitaji yake kama baba. Kwa hivyo atakupea chochote unahitaji kutoka kwa Mungu. God is faithful and God is loving and God knows how to give better things than our earthly fathers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So God will always give his children every good blessing ambayo wanahitaji kutoka kwake. So we know God as what? Father. Baba yetu ni Mungu wetu ni Baba.
Amen.
Now I've talked about God being a king. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiwa ni mfalme, mfalme anakuanga na kingdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuna king mwenye hana kingdom?
Eh?
Si kila king anakuanga na kingdom yake? Si kuna kitu anatawala?
Hata dudu.
Yes, every king has a kingdom. And in every kingdom there are laws, there are rules, there are regulations. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, being in the kingdom of God, you come from childhood to sons. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's only sons that can legislate. Yani wanaweza timiza mahitaji yaliyo katika. Let me just use like our earthly families. Now a father is here. Wewe ni mtoto mdogo, ukienda kwake anakutimizia mahitaji. Now you have become a son. Ndio maana nilisema tulisoma katika Yohana wa kwanza 2:12. You can dwell on verse 14 ambayo inaongea sasa vizuri, imecategorize kina baba na vijana ambao wako na nguvu na watoto wadogo. Now we can just use those three, si ndio? Then you will know yourself mahali penye uko katika ufalme. Now with children, they only consume. With sons, they are strong. Biblia inasema mmemshinda yule muovu. Nimewaandikia kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule muovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Only those who are strong can fight. Now, when a father is dealing with his sons, anawapeanga mashauri. Now you don't just come and demand things. Ukikuja ukimwambia nataka, atakuuliza unataka kufanyia nini? Unataka kufanyia nini? Hakuna resources za kuharibu hapa. Now when you are dealing with God as a king, you have to follow his rules, you have to follow his regulations, and you have to show your maturity that you are not a child anymore. You are growing in God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anatutamani tutembee na wewe. And that's why I called my teaching today, Knowing God Experientially. Yaani mjue Mungu kwa kumuexperience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't just remain a child in the family of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are those times you will go to God and ask for things. But when you mature, you don't ask for things. Unaendanga ukijua hizi vitu ni zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mchungaji aliwahi tufundisha hapa, mtoto akiwa ni mdogo ajuangi urithi ni wake. Anakaanga kama
Mtumwa.
slave, mtumwa.
Mtumwa. Amen.
Now when you become Son, you know what belongs to you. Unajua hii mali ya baba yangu ni yangu. Now, you don't go and ask for things. You believe it in your heart and you know it with your heart that these things are mine. I have to take care of them. That's where legislation comes in. Unahifadhi nini hii? Sheria, yani you follow the rules ambazo ziko katika ufalme. Katika ufalme wa Mungu kuna vitu ambavyo Mungu hutamani kutoka kwetu kama watoto wake. Anatamani tufike viwango ambavyo anaweza sasa kukufunulia tusiri twake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viwango ambavyo Mungu hufika anakuonyesha yale mambo watu wengine hawajui. And that one comes only with intimacy. Yani unapokaribia Mungu, unapomkaribia, unapokubali kusikia anasema nini na unatii, hapo ndipo Mungu anazidi kukuonyesha hii kwa hii familia niko na katresha mahali, niko na kabiashara kako mahali. Na hapo kwa biashara watu wengine hawakuwahi wajua, hata saa zingine hajawahi ambia mtu. But now that the more you come closer to the parent, anaanza kukufichulia tu vitu twenye ako natwo. Hakufichulii tu, anataka ujukumike. Si ni kweli? Anataka ujukumike. That's how God expects from us. Kwamba tutoke katika utoto. Mahali ambapo tunaenda tukimwambia Mungu nataka chakula, unaona mimi nataka hii. No, it comes a time when sasa uambii Mungu nataka chakula, anajua unataka chakula. So when you approach him, you want to tell him mimi nataka kuona hii familia ikinawiri. Unaona, unamwenda ukimwambia nataka I want to be a participant in your kingdom. I want to do something for the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alikuwa anaongea kuhusu ufalme wa mbinguni. Ufalme ni kingdom. Alisema ufalme wa Mungu unafananishwa because it is a kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ni God's kingdom. Iko katika ina operate here on earth as it is in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alifundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, akawaambia, ombeni kwamba mapenzi ya Baba yafanyike hapa duniani kama yalivyo mbinguni. God's kingdom is not only in heaven, it is here on earth. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapa duniani na Mungu anakuhesabu, ananihesabu kutimiza makusudi na mapenzi yake katika ufalme wake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninawatia tu moyo. Mafundisho yangu ni kuwahimiza, jiangalie katika maisha yako, uko wapi? Are you someone ambayo Mungu anaweza kukuhesabia? Sometimes unapofika viwango ambavyo Mungu ametembea na wewe, namaanisha tu kwamba kuna viwango katika Mungu. Ukienda na Mungu mahali, ufike mahali, kuna mahali Mungu anafika na wewe, hata vile vitu ambavyo watu wengine hufanya na wanaenda scot free, wewe ukijaribu hata tu let me just use this as an example. Wakati mwingine unaweza amuka uko so overtaken na vitu mingi mpaka ukaomba tu casually. Unatembea ukisikia guilt ndani yako, ai, leo sijaomba vile ninafaa kuomba. It is like a sin for you not spending time with God. Kumbuka hiyo ni kukosa tu kuomba. But kuna mtu anaenda huko amezini na anakuja tu, oh, anasifu, anasifu na anaitisha vitu na anapewa. Those are children. Don't compare. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watoto wadogo. Now when you want to be like them, unaenda kwa Mungu naambia na fulani si amezini na unaangalia. Those are children. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda na Mungu hatua nyingine, na kuna kitu Mungu ana expect kutoka kwako. And Bwana Yesu asifiwe. Vijana hupokea vitu vikubwa kuliko watoto. Sons, they receive an inheritance. Bwana Yesu asifiwe. Unapokea vitu ambavyo si vyenye mtoto angepewa. Mtoto anapewanga vitu vya kawaida, vitu visivyo na udhamana mkubwa.
So if you really expect something great from God here on earth and in heaven, kumbuka what is happening here on earth, it is also happening in heaven. The treasure you are pursuing here on earth for God, it is your hazina huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. You will find it in heaven, but you will enjoy it here on earth. Bwana Yesu asifiwe. So I'm encouraging you kwamba nikiwa mmoja tupige hatua katika Mungu, tukue katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wakili, judge. Anytime there is a court, judge anapatikananga kotini. Bas, when you break God's law in his kingdom, there is also a judge waiting for you. And that judge is still God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ufalme wa Mungu, Mungu mwenyewe anasimama kama hakimu.
Yes.
Amesema ukitii sheria zangu, ukiambatana na mapenzi yangu, utapokea hii, utapokea hii. But when you violate, wakati umeenda kinyume, kuna hii adhabu, kuna hii adhabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo adhabu hauipokei tu hapa duniani. It is also in heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are rewards in heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible talks of rewards, crowns. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kati yetu watu watapokea crown. Taji. Kuna kati yetu watu watapokea taji. Ukisoma kwa Ufunuo, Revelation, I don't know if it is 1 chapter 1, I don't know if it is verse 4 or what, ambapo Biblia inaongea kuhusu wazee 24 ambao huvua taji zao mbele za Mungu wakiabudu. They sit on the thrones. Bwana Yesu asifiwe. Hao wazee wa 24 Biblia inaongea kuwahusu, wameketi katika enzi. Bwana asifiwe. So hata huko mbinguni kuna enzi ambao wale ambao watakuwa wameshinda, Biblia inawaita the overcomers, walishinda. Hata kuna mahali Yesu mwenyewe aliongea na wanafunzi wake akiwaambia, ikiwa mtashinda mtaketi na mimi katika enzi yangu. You will sit with me on the throne governing the 12 tribes of Israel. Those who overcame, kati ya wale wanafunzi wake hata leo hii wameketi katika enzi. They are seated on the throne of God. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye hatamani kukaribia Mungu akifika mbinguni? Sisi wote tunatamani tukue karibu na Mungu. Yeah, the provider, the giver, the life. Karibu na yeye. Sisi wote tunatamani pale mahali pazuri. Not just in heaven, hata hapa duniani. Nadhani kila mmoja wetu kuna maisha matamu anatarajia. Sisi wote tunataka vitu mzuri mzuri hapa duniani.
Yes.
They are all found in God. Zinapatikana katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ninawahimiza tu ya kwamba tuishi kulingana na maagizo ya Mungu.
Amen.
Mungu ni mkubwa. Upeo wake hauwezi fikiwa. Kuna mahali katika kitabu cha Isaia ambapo neno linasema akili za Mungu hazichunguziki. Yani so vast, ni mkubwa, anapita kiwango cha kuelewa kwetu. So every time we move closer, we draw closer to God, he reveals himself. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hujifunua kwetu kutegemea na vile tunavyomwendea. Hatumwendei tu Mungu katika maombi. It is only one way of seeking God, of drawing closer to God. But God is always with us. Remember, he dwells in you. Wakati umempokea Yesu, Roho wa Mungu yuko ndani mwako. Mungu huyo huyo ni Roho. He dwells with you. So he will always order your steps. Ukiwa kazini mwako, there are things Mungu atakuhesabia. Anaangalia maisha yako, anakuambia you are the light. Bwana Yesu asifiwe. Anakuangalia anasema wewe ni nuru. Si ni ukweli neno limesema katika Mathayo 5, we are the light of the world. So ukiwa mahali pale kazini, you want to represent God. Bwana Yesu asifiwe. Everywhere, anywhere you are, You want to represent God. God is counting on you. Many times nilipokuwa hospitalini, sikuwahi fanya anything yenye naweza onyesha mimi ni Mkristo. But many people would come to me as though they are coming to a woman of God. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi omba in public mtu aone ninaomba. Sikuwahi fanya kitu, but many times including the nurses walikuwa wanakuja na unyenyekevu, wananiuliza, mama, utatusaidia hapa? And I would wonder why. And I remembered God is counting on us anywhere and everywhere we are for his name's sake. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa tu ninawahimiza ya kwamba Mungu ni mpana na anajifunua kwetu kwa njia zile ambazo tunamwendea. He is counting on us. Don't just remain a child. Azimia kugrow into sonship where you can rule, co-rule with God here on earth. Now when you come to fathers, Biblia inasema mumemjua yeye aliye kutoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Those are overcomers. Huwezi jifananisha na kiwango chako. Yaani hata nikitoa tu mfano hapa kanisani, niko mbali sana na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viwango baba yetu ameenda na Mungu ambavyo sisi hatujaifika. Wazee ama kina baba, ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anawazungumzia akiwa address, alikuwa anawa address kutegemea na viwango wameenda na Mungu. Kuna vitu ambavyo mtu ukitembea na Mungu, the more you go, you go deeper in God, the more you walk with God, the humbler you become. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu kama sisi tunaruhusiwa tusimame hapa na mchungaji akae mahali pale atusikize, that is the highest form of humility. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema mimi niko bora kuliko mchungaji, lakini kama mchungaji anapeana nafasi watoto wangu au anataka kuona vile wanakuwa, they have gone, wako viwango vingine na Mungu. And you too, not only with age, hiyo haina ati umri, haina ati gender, ati wewe ni msichana ama ni kijana, haina color, ati wewe ni mweusi ni mweupe. Walking with God deeply inahusiana na ukaribu wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Our intimacy with God. You see, unaweza tu kumjua mtu mkikaribiana sana. Kuna viwango ambavyo Mama Lilian ananijua ambavyo huenda mwingine hanijui, kwa sababu kuna ule ukaribu tumekuwa na yeye ambao hatujakuwa nao na huyu mtu mwingine. So kuna viwango yeye ananijua, anajua hisia zangu, anajua mawazo yangu, anaweza hata sema kitu kwa kunitazama bila mimi kumwambia, kwa sababu tumekaribiana kwa kiasi. That's how we go with God. The closer we walk with God, the more we know him. Bwana Yesu asifiwe. We can draw from God. I would encourage you, ndio maana nilisema tumjue Mungu sio tu kwa kumusoma. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwa kusoma Mungu anafanyanga hivi, anakujanga hivi, but can we experience that God? Tunaweza kumuona katika maisha yetu binafsi. Tunaweza mu-experience, we see him like nimeshuhudia kuhusu muujiza ambao alinitendea nikiwa hospitalini. Hakuna mtu mwingine atawahi uelewa. It's only me who saw and who was in that state. Naweza jielewa vizuri na niseme surely there is a God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Because I experienced it. Hata kwenu ndio maana nilipoongea no one clapped. Na kama kuna wale walipiga makofi ni wachache. Because you don't understand. Bwana Yesu asifiwe. It's only that person who has experienced God in a certain kind of a form that anaweza simama na kumpa Mungu utukufu. Na unavyozidi kumtukuza, unavyozidi kumkaribia, unavyozidi kugrow ndani mwake, the more anajifunua kwako, the more anakuonyesha vitu ambavyo hauvijui. Kuna uzuri mkubwa. Biblia inasema the riches that is in God Yaani kuna mstari nimesahau nini kitabu hii yenyewe ambao Yesu mwenyewe, no, it was Paul ambaye alikuwa anazungumza akisema wamjue Mungu na utajiri ulio ndani yake. There is a great treasure, utajiri. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine utajiri wa hapa duniani. Si kila mtu anatamaningi ka kitu kazuri, ka utajiri fulani.
Amen. Yes.
So you can imagine kuna riches kwa Mungu, kuna utajiri ndani ya Mungu. And kwa Mungu, remember God is spirit. Spirit don't have bodies. Unajua, acha niwashangaze tu kidogo. We think God dwells in heaven. Si ni kweli? Si tunajuaga tu Mungu ako mbinguni.
Amen.
And where was God kabla aumbe mbingu?
Mm.
Umewahi jiuliza?
Lazima tujiulize.
Si kulikuwa na Mungu kabla ya uumbaji?
Eh.
Where was he?
Alikuwa.
Before creation, Biblia inasema in the beginning there was God.
Mm. Yes.
God dwells in himself.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaishi ndani yake, haishi ndani ya kitu.
Mm-mm.
God is spirit and he desires us to worship him in spirit.
Amen. Amen.
So these material things we see, they will be destroyed in a twinkling of an eye. But your treasure is in God.
Amen.
Kile unakifanya hapa duniani kinahesabiwa mbinguni. That's where you will find your treasure. We will go, there will be a new heaven and a new earth. Sasa tutapokea kutegemea na venye tuliishi saa hii.
Mm.
That's why I said God is a judge.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, with the kingdom of God there is judgment. There is what do we call it? Koti.
Mm.
Mungu ameweka rules, ameweka regulation, ameweka sheria, ameweka mapenzi yake through his word. Sijabeba Biblia, through the Bible. That is our manual. Jinsi ya kumjua Mungu. Every time we read the word of God, we get to understand God. We get to know him better. Now, anapotusaidia kutembea na yeye hapa duniani, the little things you do to one another zina count sana kwa Mungu.
Mm.
Zile vitu unamfanyianga tu mwingine, baraka ambazo unampea mwingine, Mungu huwa anazithamini. And I can end my teaching kwa kusema kwamba mimi pia moyo wangu una shukurani kubwa kubwa kwa ajili ya hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa katika uhitaji, I saw calls, simu zilinitia moyo, wapendwa walinitia moyo, wapendwa walinihimiza. I was so down. We need one another. Bwana Yesu asifiwe. Kusema kwamba tunaenda katika viwango na Mungu si kusema kwamba hatutakumbana na majaribu. Biblia inasema you will suffer for me. You will suffer for my name's sake. So every time you are tempted, every time you are pressed, Biblia inaongea kuhusu we are hard pressed. Tunafinywa kila upande. Yes, ukifinywa unafeel uchungu, si ni ukweli?
Amen.
Every time mtu anakupinji, don't you feel pain? You feel pain. Mimi nimechokozwa. Kwanza nilichokozwa na familia. I was down, but familia ilinichokoza somewhere. I cried. I shed tears. Nililia. Machozi ilinitoka because I was feeling pain. But after crying, I remembered I have a friend that sticks closer than a brother. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is our Lord Jesus Christ.
Oh, hallelujah.
He will always encourage us, he will always comfort us. Na atatumia rafiki yako, dada yako, ndugu yako, mtu yoyote ambaye Mungu ameweka hiyo uguzo ndani mwako akusaidie. So I really, really, really appreciate hii kanisa kwa kusimama na mimi wakati wa mahitaji. Kuna wale walinipa hata fedha, kuna wale walinipa vitu, kuna wale walinihimiza, kuna wale waliniambia we are just checking on you. Uko sawa? Nawaambia niko sawa. Hata wakati nilikuwa nalia, oh, machozi inakauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu safari yangu ilikuwa ndefu. Mimi nilikuwa nimejua nikitoka hapa Nairobi nitarudi haraka, lakini nilikawia. I'm sorry nimechukua muda mrefu, but I really wanted to say it. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante kwa nafasi mlionipa.
So thank